Jioni njema mtazamaji, hujambo na karibu sana kwenye jukwaa la KTN. Leo tukiwa tunaangazia afya yako, ambapo matumizi ya tumbaku husababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 8 kila mwaka ulimwenguni, kando na kuharibu mazingira na afya ya binadamu. Haya ni kulingana na takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO. Miti milioni 600 pia hukatwa kila mwaka ili kutengeneza sigara. Tani milioni 84 za gesi ya kaboni hufukizwa hewani kote ulimwenguni na kuchangia katika kupandisha viwango vya joto, na lita bilioni 22 za maji hutumiwa kutengeneza sigara. Ni kutokana na uhalisia huu ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya siku ya kupinga matumizi ya tumbaku itakayofanyika siku ya Jumanne wiki ijayo ni achana na tumbaku, okoa ulimwengu. Maadhimisho haya yanafanyika wakati ambapo idadi ya wanaotumia bidhaa zinazotokana na tumbaku inazidi kuongezeka. Je, wewe binafsi mtazamaji umewahi kutumia bidhaa zinazotokana na tumbaku? Je, umewahi kutumia bidhaa zinazotokana na tumbaku na ni bidhaa gani? Na je, unadhani ni kwa nini matumizi ya bidhaa zinazotokana na tumbaku inazidi kuongezeka? Unadhani ni kwa nini idadi wanaotumia bidhaa zinazotokana na tumbaku inazidi kuongezeka? Kujadili swala hili hii leo studioni, wageni wetu ni Ann Kendagor, mkuu wa kitengo kinachohusika na kudhibiti matumizi ya tumbaku katika Wizara ya Afya, na vile vile tuko naye Robert Mwangi ambaye ni mwathiriwa wa saratani ya koo. Asanteni sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante Zubeida.
Naam, asante sana, tunashukuru sana kwa kuwa nanyi. Mtazamaji, kushiriki katika mjadala wa leo, tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukisoma kauli zako tunapoendelea na mjadala huu, na vile vile tutakuwa tukipokea simu zako. Wewe binafsi unadhani tunaweza kudhibiti vipi matumizi ya bidhaa zinazotokana na tumbaku humu nchini? Labda kwanza kabisa nianze nawe Robert, uanze kwa kutusimulia kisa chako. Tueleze safari yako imekuwa vipi na ilianza vipi?
Basi mimi kama umevyoniita Robert, mimi ni mwathiriwa wa uvutaji wa sigara, na kwa kimombo tunasema mimi ni cancer survivor. Na ugonjwa huu wa saratani ulinipata kwa sababu ya kuvuta sigara ambazo nilianza nikiwa kijana mdogo kama wa miaka 18, na nikaendelea kuvuta sigara moja moja, sababu siku hiyo bei pesa ilikuwa hakuna. Tulikuwa tunavuta sigara moja tukiwa vijana kama vijana watatu, wanne, watano. Na nilipoendelea kuzivuta nikamaliza shule sekondari kama bado ninavuta sigara mbili tatu kwa mchana moja. Na nilipomaliza shule nilipata kazi. Sasa ikawa ndio nitaendelea kuvuta sigara vizuri, kwa sababu sasa nimeanza kupata pesa. Nikaanza kuona nikivuta sigara 10 kwa siku, nikaendelea 15, 20, nikaendelea hivyo hivyo, kwa sababu vile unavyoendelea kuvuta sigara ndivyo unazidi kuvuta nyingi zaidi, tolerance yako inazidi kuwa juu. So niliendelea, nikaendelea na hiyo uvutaji pamoja sasa na vijana wenzangu na wale watu wa rika yangu, lakini hatukujua kumbe hii kitu tunatumia ni sumu ama itakuja kutuletea shida baadaye.
Na haswa ulijipata vipi katika uvutaji sigara?
Yeah.
Ni ile peer pressure au ni wewe binafsi tu uliamua wacha ujaribu uone itakuwa vipi?
Kawaida. Na kwa nini hasa tunafanya kampeni kila siku kwa vijana? Kwa sababu uvutaji mwingi unaanza kama mtu akiwa kijana, na hii inatokana na hiyo pia pressure ambayo umesema, na pia experimental, kutaka kujua hii kitu, sababu my yangu ama my brother yule mzee anavuta, wacha hata mimi nijaribu. Kama sivyo hivyo, unapata unavuta kwa sababu ya grupu ile unatembea naye, ndio uweze kutambulika na hiyo grupu ya vijana wenzako. Ama kama vile mimi huambia watu mara mingi, wakati wetu Ulikuwa ungepata msichana girlfriend kama wewe huvuti sigara, sababu wewe unaonekana wewe kama sio mwanaume tosha, lakini ukivuta sigara unajisikia wewe ni mwanaume.
Mm.
Hizo ni mambo moja ya zile ambazo huchangia vijana kuingilia mambo ya uvutaji, na ndio tunaomba vijana, tunawaambia, sababu hiyo ndio stage ambaye watu wanashikwa mateka na uvutaji.
Mm.
Tunawaambia wawache na wasijaribu, kwa sababu madhara ni kali sana baadaye.
Na tutakuja kuzungumza kuhusu madhara yake. Wewe utakuja utatueleza ulianza kuona athari zake wakati gani, lakini miaka hiyo ulipoanza kuvuta sigara, kuna yule labda alikuambia sigara ni mbaya, achana nayo. Ulishauriwa na ilikuwa vipi?
Huo hakuna mtu wa kukushauri, kwa sababu kitu cha kwanza ukiwa kijana mdogo, hata wakati unavuta unavuta kama umejificha, sababu hutaki wale wakubwa wako wakuone ukivuta.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hata mtu kujua unavuta ilikuwa ni shida.
Mm.
Although saa ingine ulikuwa unavuta, ukiingia kwa nyumba kama ni mama anasikia umeingia, anasikia harufu nyingine, anakuuliza kwani hiyo ni bangi umetoka kuvuta ama ni nini?
Mm.
Kwa sababu hawangeweza kutofautisha harufu ya bangi na ya sigara.
Mm.
Sasa anakupigia kelele, anakuambia hizo bangi wachana nazo, wewe unamwambia mimi sivutagi bangi, kwa sababu na hutaki kumwambia wewe unavuta sigara.
Mm. Mtarudi kwako Bi Ann, kisa kama hiki cha Robert ni kitu kigeni ambacho mnakiona au hali humu nchini mnayoishuhudia iko vipi, na ni kina nani wanaonekana kuvuta sigara zaidi kwa siku za leo?
Asante sana Zubeida, na ningependa kusema ya kwamba si kitu geni ambayo tunaona.
Mm.
Ni kwamba tu kuna wengi wako na shida kama ya Robert, lakini hawajajitokezea kusema.
Mm. Mm. Mm.
Na pia utafiti ama ile kusanya wale watu wako na magonjwa ambayo inatokana na masigara ni vile hatujaweza kuwasanya.
No.
Lakini kama saizi kama Wizara ya Afya tunaendelea na utafiti katika hospitali zetu 4 kuangalia wale wako na magonjwa kama ya kansa ama ya roho, tujaribu kuangalia kwa muda gani wamekuwa wakivuta sigara ama kwa muda gani wamekuwa wakitumia tobacco, hivi kwamba baada ya hayo tunaweza jua kuwa kweli kuna mwenye ako na kansa fulani na ametumia tobacco kwa muda mgani.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Na tunapozungumza kuhusu tumbaku inayotumiwa humo nchini, ni bidhaa za aina gani ambazo zinatumiwa? Ni sigara pekee au kuna bidhaa nyingine ambazo zinatumiwa humo nchini?
Kwa kusema kweli ni kwamba ile inatumika sana ni sigara, na tuko na 19% ya wanaume wanatumia sigara hapa Kenya.
Mm.
Lakini hivi majuzi tumeona aina zingine za tobacco ambazo zimeingia.
Mm.
Tobacco ambayo tunasema ni ile haitoi moshi.
Mm.
Na ningependa kuambia ambaye ananiona leo kwamba hata hiyo tobacco ambayo haitoi moshi bado iko na kemikali, iko na nikotini ambayo inadhuru afya yako. Kwa hivyo hatuwezi sema ile yenye haitoi moshi ni afadhali, hapana.
Mm.
Bado iko na madhara makali tu kama ile ya kutoa moshi.
Kwa sababu kuna wengine nimesikia wakisema bidhaa ambazo zimekuja siku hizi hazina madhara makubwa sana kama sigara. Kwa hivyo si kweli?
Si kweli hata kidogo.
Mm-hmm.
Ningependa kusisitiza kwamba sio kweli hata kidogo.
Mm.
Nicotine ambayo ni primary ingredient kwa tobacco products iko na madhara mabaya kwa afya ya binadamu na inadhuru kila mahali kutoka kichwa hadi mguu.
No. Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm. Na alafu tukiangalia jinsia, ni wanaume wanaonekana kuvuta zaidi ya wanawake, ni vijana wanaonekana kuvuta zaidi kuliko watu wazima, au hali iko vipi?
Kama vile umesikia Robert akisema alianza kuvuta sigara akiwa kijana, akiwa university, akiwa college.
Mm. Mm.
Utafiti inaonyesha kuwa wengi wa vijana wanaanza kuvuta sigara wakiwa chuo kikuu, wakiwa college, wakiwa vijana barubaru.
Mm-hmm.
Na Kenya inahuzunisha sana ni kusema kwamba wasichana pia wameanza kufanya hiyo. Kuna ile semo linasema kitu yenye wanaume wanaweza fanya, wasichana pia wanaweza fanya zaidi.
Mm-hmm. Naam.
Kwa hivyo siku hizi tunaona wasichana wanaanza kutumia hasa ile tobacco ambayo haitoi moshi.
Mm.
Ya zile wanaweka kwa mdomo.
Mm-hmm.
Yeah.
Naam, nakumbuka nyanyangu ndiye alikuwa akitumia hiyo ya kuweka mdomoni. Tunapoona vijana wadogo sasa wameanza kutumia, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Robert, ulianza kuona madhara baada ya kutumia sigara kwa muda gani, na ulianza kuona mambo gani yameanza kubadilika katika maisha yako?
Kusema kweli, hata sijajua ni madhara ya sigara niko naye, lakini nikawa na bahatika, nikawa na marafiki wengine ni madaktari, Na niliweza kukutana na daktari mmoja, akasikia sauti yangu ni kama haitoki vizuri, na hapo ndipo aliniuliza, mbona sauti yako kuna maneno ambayo haitoki kabisa vile inatokaga?
Mm-hmm.
Akasema angetaka niende Kenyatta the following Monday, sababu ilikuwa Friday, sababu yeye ni ENT doctor, anipeleke kwa ENT department niangaliliwe. Na nilipoenda on that Monday, akanipeleka kwa daktari wa ENT, ikasemekana nitolewe kanyama kwa koo ndio kaende kapimwe kuonekana kama kuna kitu. Hapo ndipo walipotoa kanyama, nikaambiwa nirudie results baada ya wiki moja. Niliporudia results, ndio nikaambiwa wamegundua niko na kansa, lakini niko na bahati sababu imeanza tu, iko kwa stage ya kwanza, hata haijafikia kabisa stage ya kwanza. Sasa wakaniambia nianze kujipanga kwa matibabu mara moja, kwa sababu nikikaa bila matibabu itaenea kwa organs zingine za mwili wangu, na nikaambiwa haitachinjwa, itachomwa kwa voice box hapa kwa koo, ndio hizo cancer cells zote ziweze kuchomeka. Na nikaambiwa nitapata session kama 33 za kuchomwa kila siku kila siku, 5 days, alafu nina break siku 2, ninaendelea another 5 days, nina break siku 2. Lakini ilipofika session ya 10 nikaanza kusikia uchungu mwingi sana, mpaka nikaona ni wachane na hizo sessions, sababu uchungu ulizidi zaidi sababu ya hiyo radiotherapy. Na nilijikaza kabisa, na bibi yangu akaweza kunipatia motisha niendelee na sessions, niwache kuinua mkono, kwa sababu nilianza kupata vidonda kwa ulimi sababu ya ile moto ya radiation, vidonda vingi. Nikawa hata siwezi kula kitu, labda kukunywa hata maji bado unasikia uchungu. Nikaanza kukua mweusi, nywele pia ikaanza kutoka vile vile, nikakuwa mtu ambaye ameanza kukonda zaidi, na nilikuwa mimi sio mtu mnono, na nilipitia mambo magumu na uchungu mwingi sana, ambapo singeweza mtu mwingine asikie uchungu kama hiyo. Na hiyo yote nikaanza ilinikumbusha siku ya kwanza ile nilivuta sigara ya mbele, wakati nilisikia hiyo uchungu, na nikaregret sana, na nikasema siku ile nitapona, nitakuwa mtu wa kucampaign against mambo ya sigara na tobacco products zote, sababu uchungu ulikuwa mwingi sana. Niliweza pia kung'ang'ana kabisa na kuendelea na matibabu mpaka nikaweza kumaliza hizo sessions. Naambiaga watu, wakati nilikuwa nachomwa, nilikuwa nimeambiwa nisioge mwili kutoka kwa kiuno kupanda juu sababu ya radiation. Na ile kitu nilipata shida sana naye ni ya kwamba mate zangu ziliisha kwa mdomo. Kwa miaka kama 2.5 nilikuwa sina mate hata kidogo kwa mdomo, na hiyo yote ni sababu ya hii madhara ya uvutaji wa sigara. Sasa mate yangu ilianza kurudi pole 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 baada ya miaka 2.5.
Na hizi picha ambazo umebeba ni za nini? Na haswa pia utatueleza kuhusu hicho kifaa ambacho unakitumia. Ilifika wapi kwamba ikabidi uanze kukitumia?
Nafikiri nitaanza na picha kwanza, sababu nilipokaa baada ya kuchomwa nikakaa miaka kama 7 nikiwa salama kabisa. Baada ya miaka 7 nikaanza kusikia nikimeza mate ninasikiaga uchungu. Nikarudi kwa hospitali, yule yule daktari ambaye aliniona Kenyatta akaniangalia tena, ndio biopsy ikatolewa ingine ikaenda kupimwa, ndio akaniambia kansa yangu imerudi baada ya miaka 7. Sasa hapo ndio jawabu ikawa ni watoe voice box yote, Hiyo hiyo kansa wawe wamedeal naye completely.
Mm.
Hapo ndio niliweza kusafiri mpaka India, na huko ndio nilitolewa sauti yote. Na huko huko kabla hawajanitoa sauti, waliniambia ikiwa surgery itafaulu, watanionyesha kifaa ambacho naweza nunua nijifundishe kuongea nacho. Na hivyo ndivyo niliweza kujua mambo ya hii kifaa, lakini wakaniambia wewe omba Mungu kwanza upone, mambo ya kifaa itakuja baadaye.
Mm.
Na ni kweli, nilipokaa India nilikaa zaidi ya karibu miezi 3, sababu ugonjwa ilikataa kupona kabisa, nikaanza kudevelop mambo ingine.
Naam.
Sasa hii wakati yote mimi nilikuwa tu nasema siku ile nitapona, nitaongelesha vijana wasithubutu kugusana na hii drug inaitwa sigara, kwa sababu ni shida na shida tupu. Lakini nikiwa India niliweza kutolewa sauti.
Unaweza kuinua hizo picha. Ni wakati ambapo ulikuwa katika matibabu, unaweza kuinua uelekeze kwa hii kamera ambayo iko hapo mbele yako.
Sasa
Naam.
hizi picha nilichukuliwa nikiwa India baada ya surgery, na nilikaa bila kukula kitu na mdomo.
Mm.
Ikawa sasa hiyo pipe ambayo imepitia kwa mapua ndio nilikuwa nawekewa juice, inaenda mpaka kwa tumbo, sababu hakuna kitu ningemeza na mdomo.
Mm.
Na pia niko na picha ingine hapa ambayo inaonyeshana vile nilikuwa napewa hiyo juice. Na niliporudi hapa Kenya nikaendelea kupewa uji through hiyo pipe.
Mm. Naam.
Hiyo ndio ilinisaidia sana, nikaweza kupona.
Naam.
Na nilikaa na hizo tube kama miezi 6 hata baada ya surgery.
Mm. Nitarudi kwako. Asante sana kwa kutusimulia kisa chako. Ann, je, Wakenya kweli wamepata hamasisho ya kutosha kuhusu madhara ambayo yanatokana na sigara? Na tunapoangalia visa vya saratani ambayo inasababishwa na madhara ambayo yanatokana na saratani au tumbaku kwa mfano, mnaona kwamba visa vya saratani vimeanza kuongezeka au hali iko vipi?
Kusema kweli ni kwamba Wakenya wengi bado hawajajua madhara ya tobacco.
Mm. Mm. Mm.
Hivi kwamba kama wangekuwa wamejua hawangeanza kutumia.
Naam.
Na ndio maana sisi kama Wizara ya Afya na Bodi ya Kudhibiti Matumizi ya Tobacco tunafanya kila juu na chini kuhakikisha kuwa Wakenya milioni 50 na zaidi wamepata hamasisho kuhusu madhara ya tobacco.
Mm.
Na tunaona kwa kweli, anajua hata wewe Zubeida umeona hii kuwa madhara ya kansa yameongezeka nchini.
Mm. Mm.
Na sio kansa peke yake, tuko na magonjwa ya kisukari, tuko na magonjwa ya roho, cardiovascular diseases, magonjwa ya roho na mishipa ya damu.
Mm.
Tuko na magonjwa ya mapafu, respiratory diseases. Hayo yote yameongezeka, tunaita kwa kimombo non-communicable diseases.
Mm.
Hivi kwamba saa hizi katika hospitali zetu za kulala tunapata kuwa asilimia 50 ni hayo magonjwa.
Mm. Mm.
Zamani ilikuwa ni magonjwa kama malaria, TB na HIV, lakini sasa yamebadilika kidogo.
Mm.
Na chanzo moja ambayo tunalaumu ni hii tobacco ambayo watu wanatumia.
Wakenya kama wangapi sasa hivi endapo una hizo takwimu ambao wanatumia tumbaku?
Tuko na, kulingana na utafiti yetu ambayo tulifanya kitambo kidogo mwaka wa 2014, ilikuwa zaidi ya watu wa Kenya milioni 2.7, 2.7 million.
Mm. Mm.
Ya, na tulifanya utafiti ingine last month na majibu tutayatoa.
Mm.
Yes, na ujue sio kila mtu anajitokezea kusema.
Naam.
Yeah. So tunaona kuwa kuna Wakenya wengi bado wanatumia, lakini tunafanya juu chini kuhakikisha wamepata ujumbe, wajue kwamba tobacco ina madhara.
Na haswa mnapoangalia hizo takwimu ambazo zinajitokeza na kuweza kuzungumza na wale ambao labda mmewahoji, nini haswa ambacho kinachangia? Kando na hiyo peer pressure, nini kingine ambacho kinaweza kuwa kikichangia idadi kubwa ya watu ambao wanatumia tumbaku?
Kama vile Robert amesema, Tobacco iko na nicotine.
Mm.
Nicotine ni addictive, iko na ile tamaa ya kuendelea kutaka kutumia. So wakati mwingine vijana wakiwa shule wanaweza ambiana, ebu onja kidogo.
Naam.
Akionja ajui kuwa akionja hiyo mara moja tamaa itakuja. Baada ya masaa kidogo tamaa inaendelea kukuja. So mtu akishatumia kwa wiki moja, hiyo tamaa inaendelea kukuja, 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 na utakuta mtu sasa anaanza kufungwa, ni kama kufungwa mikono. So anakuwa tu kila saa ni lazima anunue atumie, ni lazima atumie. Sisi kama Wizara ya Afya tunasema kwamba addiction ama hiyo uraibu, kutaka kutumia hiyo tobacco ni ugonjwa, na mtu yeyote mwenye ako na addiction anahitaji usaidizi.
Naam.
Yes.
Na marufuku kama ya mfano ambayo ilitolewa kwa bidhaa kama vile shisha ilisaidia katika kupunguza idadi ya wale ambao wanatumia bidhaa hii, na vile vile ambavyo tumekuwa tukiona wakati wa kusomwa kwa makadirio ya bajeti, tuseme bidhaa kama hizi zinaongezewa ushuru, hilo limekuwa likisaidia katika kudhibiti kiwango ama idadi ya wale ambao wanatumia, au ni mbinu gani ambazo mnazitumia kama Wizara ya Afya kudhibiti idadi ya wanaotumia?
Tuko na mbinu nyingi sana ambazo tunatumia.
Naam.
Mbinu moja na mbinu zote ziko katika sheria. Tuko na Tobacco Control Act ya 2007 na tumeongelelea mbinu nyingi sana za kudhibiti matumizi ya tobacco.
Naam. Naam.
Kwa mfano, umeongelelea kuhusu bei. Tungetaka bei ya tobacco iende juu. Bei ikienda juu, ule mtoto mdogo ama mwanafunzi ambaye ako shule hataweza kununua. So tunafanya kazi na wizara nyingi za serikali kuhakikisha bei ya tobacco imeenda juu. Pia sheria ya tobacco imeweka kwamba hakuna kuadvertise, inaitwa Tobacco Advertisement and Promotion.
Naam.
Ukiwacha kuadvertise, mtoto hataona. Na unajua usipoona kitu hautanunua. Pia tu sheria yenyewe pia imeweka kanuni kwamba hakuna kuuza sigara ikiwa moja. Tunataka kama mtu kweli anafanya hiyo biashara ya kuuza sigara iuzwe kwa paketi. Ikiuzwa kwa paketi, ule mwenye anataka kununua itakuwa expensive. Unajua ukinunua ikiwa kimoja ni bei rahisi, lakini ukinunua kwa paketi ni expensive.
Naam.
Kwa hivyo ule kijana ambaye bado hana hela hataweza kuafford. Na pia sisi kama Wizara ya Afya tumeweka picha zetu, picha ya mtu ambaye ako na saratani, picha ya magonjwa aina nyingi tumeweka kwa paketi. Kwa hivyo ni vizuri mtu kama ananunua, ananunua kwa paketi, alafu anaona hizo mapicha. Akiona hizo mapicha atasema, hebu niwache kutumia. Yeah.
Robert, haswa kisa chako kimekuwa na athari gani? Ama wakati ambapo unaenda unasimulia, unazungumza na vijana kule mitaani au waraibu wa sigara, inawagusa kweli? Umeona kama kumekuwa na matunda? Umeona kama kuna watu wamebadilika? Kwa sababu unatuambia mtu akianza kutumia tu inakuwa ni kitu ambacho anataka kuendelea.
Yeah.
Je, kumekuwa umeona mabadiliko yoyote?
Nimeona mabadiliko mengi sana, especially baada ya mimi kuwazungumzia.
Naam.
Lakini ujue unaweza kuzungumzia watu 100 na wawili tu ndio watabadilika, au wawili ndio very important, sababu nao hao wawili wataweza kubadilisha wengine, sababu hii ni mbegu tunapanda na itaenea ile tunavyoendelea kuwajulisha.
Naam. Naam.
Ningependa kukuambia mambo ya uraibu wa tumbaku. Mimi kama mshauri wa mambo hiyo ya ulevi wa tumbaku hata wa madawa mengine, hiyo nikotini umesikia ana metaja nikotini inaingia kwa ubongo wako within 10 seconds wakati unavuta hiyo sigara, na ikishaingia kwa hiyo ubongo, kuna kitu kemikali inaitwa dopamine, ambaye dopamine ni ile kemikali inafanya usikie vizuri. Kwa hivyo hiyo nikotini ikiingia kwa ubongo inafanya unasikia vizuri, sababu dopamine inateremka. Sasa unasikia vizuri, ndio unaona hata mvutaji wa sigara ukimwangalia wakati anavuta na sigara yake anakuwa amerelax kabisa, ni kama kuna kitu ambaye anasikia mzuri sana inaendelea ndani yake, ni sababu ya hiyo dopamine. Shida ya nikotini iko na uraibu zaidi. Uraibu wa nikotini ni mbaya kuliko wa dawa ya heroin ama madawa mengine ya kulevya. Kwa hivyo nikotini ndio kampuni zinazotengeneza zina target hiyo nikotini, sababu wanajua the moment umeanza kuvuruta moja utavuta mbili, na ikishakushika hautawacha. Na hata wewe mwenyewe ikiwa unaweza anza biashara kwa mtu ambaye yuko miaka 18 na unajua the moment ameanza kuivuta ataivuta miaka ingine 30 ama 50, Hiyo biashara si lazima ujue ni biashara ya kudumu. Sasa ndiyo sababu tuna kampeni vijana mapema wajue madhara ya hii nikotini.
Mm. Mm.
Tumbaku yenyewe iko na kemikali zaidi ya 7,000.
Mm.
Hiyo tumbaku na hizo kemikali 70 ndizo zinaleta madhara ya kansa ama saratani ya mdomo, ya lungs, mabavu kama hii yangu. Hata ujue umesikia miguu kukatwa, yote inaletwa na hizo kemikali ambazo ziko ndani ya tumbaku.
Na labda katika hili kabla nirudi kwake Ann, tangu ugunduliwe kwamba umepata saratani ya koo na uanze matibabu na kadhalika, maisha yako yamebadilika vipi kufikia hii leo? Vitu ambavyo kweli unaangalia unasema laiti ningalijua singejitumbukiza katika lindi hili la uvutaji sigara. Maisha yako yamebadilika vipi?
Maisha yangu ilibadilika kwa sababu kama sasa bila hii mashini
Mm. Mm-hmm.
sina sauti, lazima nitumie hii mashini ndio sauti itoke.
Mm-hmm.
Na hii mashini kama vile ulikuwa umeuliza awali, ni mashini ya pesa mingi kwa sababu inatoka 120,000, 120 na 20, na haipatikani sana sababu inatoka US na Jerumani.
Mm-hmm. 100,000. Mm.
Sasa ukijiuliza hii hasara yote na hii mashini ni kama simu unatumia, baada ya mwaka moja inaharibika tena, unataka ununue tena ingine. Ni Wakenya wangapi surely ambao wanavuta sigara wakati watashikwa na haya magonjwa wataweza kuafford kununua mashini kama hii? Si ni wachache sana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ndio tunafanya kampeni kabla mtu hajafika hapo pakuchinjwa kupitia uchungu, awachane na hiyo mambo ya tumbaku kabisa, na sio tumbaku pia, sigara hizo aina zote umesikia, zote ziko na nikotini.
Mm. Mm.
Hiyo ndio inalenga wateja na hiyo ndio inafanya mtu ashindwe na kuacha sigara.
Mm. Ni madhara mengine yepi ambayo mtu anapata wakati anatumia sigara au bidhaa ambazo zinatokana na tumbaku?
Okay, kama vile nilivyosema hapo awali ni kwamba matumizi ya tobacco ina madhara katika kila mahali kwa mwili wa binadamu.
Mm.
Nitataja machache.
Mm.
Kwa mfano kwa maneno ya uzazi, mama mjamzito akiwa amekuwa exposed to tobacco ama yeye mwenyewe anatumia tobacco, anaweza kosa kupata mimba kwa urahisi.
Naam.
Anaweza toka, mimba inaweza toka, akipata mimba, mimba inaweza toka pia mapema. Mimba inaweza toka akiwa miezi 5, miezi 3. Pia tumeona mama mjamzito anaweza pata mtoto ambaye amefika miezi 9 lakini ako na kilo chache. Mtoto amefika miezi 9 lakini anazaliwa ako na kilo 1. Tumeona pia wanaume wanaweza kuwa na shida za nguvu za kiume, impotence, na hiyo pia inaleta shida nyingi sana katika ndoa.
Mm-hmm. Mm.
Tumeona kuwa aina nyingi sasa za saratani, especially cancer ya throat na cancer ya lungs, ambazo pia zimejulikana kuwa nyingi sana.
Mm. Mm.
Nilikuwa nimeongelelea kuhusu magonjwa ya roho, cardiovascular diseases, ambayo pia inaripotiwa kuwa inasababisha damu kutofika mahali inatakikana katika mwili ya binadamu.
Mm. Naam. Mm.
Kwa hivyo hayo ndio madhara ambayo ninaweza sema kuwa ni mzito sana kwa mtu yoyote ambaye anatumia tumbako.
Mm.
Yeah.
Robert, kando na saratani ya koo, kuna madhara mengine ambayo ulipata baada ya kugunduliwa kwamba umeanza kuathiriwa na uvutaji sigara?
Siwezi ita madhara, lakini ujue the moment ulikuwa unaongea vizuri na all of a sudden sasa huongei, hiyo stigma peke yake inakusumbua psychologically mpaka hata watu wengi wanashindwa mtacommunicate namna gani, kwa sababu hata hii mashini unapopata ama unaponunua baada ya kutolewa voice box, pia kujua kuitumia ni kazi ingine.
Mm. Naam. Mm. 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 Mm.
Sasa in between kujua kuongea naye inakuwa ni shida sana, sababu mambo yote lazima utaandika.
Mm. Mm.
Kama sasa mimi nilikuwa naandika, napatia watoto wangu wanasoma, naandika tena kitu ingine, hivyo hivyo unapata maisha yamebadilika, maisha yanaanza kujikokota, kwa sababu kitambo uandikie mtu asome akujibu, uandike tena, inakuwa sasa maisha inaenda polepole sana.
Mm. Mm.
Na kama vile nimekuambia, mwili wangu nilipoteza kilo mingi sana, sababu hiyo kuchomwa, hiyo surgery, na surgery ilikuwa ya masaa 12.
Naam. Mm. Mm.
Na hata wa leo mwili wangu sio ule wa zamani, ulibadilika. Kwa hivyo bado ninakumbuka kale kasigara nilivuta safari ya mbele, nauliza afadhali singakavuta, sababu ndiko kameniletea haya mambo yote. Yeah.
Mtazamaji, tumekuuliza, je, unadhani ni kwa nini matumizi ya bidhaa zinazotokana na tumbaku yanazidi kuongezeka nchini? Asilimia 24 mnasema ni urahisi wa kupata, asilimia 10 mnasema ni bei ambayo ni nafuu, asilimia 36 mnasema ni kutofahamu madhara yake, asilimia 30 mnasema kwamba ni mafadhaiko. Seneta Tomkin Baraza anasema watu wengi hutumia tumbaku kwa sababu ni rahisi kupatikana na inaruhusiwa na serikali. Wananchi wengi hawajui madhara yake. Hakim Ziyech anasema naungana na Robert, watu wengi hutumia tumbaku na sigara kwa sababu ya influence ama bila kujua matatizo ambayo inaweza wakumba baadaye. Titus Ndeveni anasema pia ukosefu wa ajira, kukaa bila la kufanya. Na mwingine anasema ni OJ alikuwa anauliza ni bidhaa gani kando na sigara ambazo zinatokana na tumbaku, na natumai kwamba umeweza kupata majibu. Tutakuwa tukisoma kauli zaidi muda sio kwa mrefu. Wewe binafsi unadhani nini ambacho kinachangia katika idadi kubwa ya wanaotumia bidhaa zinazotokana na tumbaku? Wewe binafsi umewahi kutumia ni bidhaa gani, ili kuathiri vipi? Tarudi na mengi zaidi muda sio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.